Kwa mbunge pia nasikia huyo ni Msimbiti. Sasa jamani, niwakumbushe, kila kitu kina muda wake. Napenda kuwakumbusha kwamba wilaya ya North Mara ya zamani ambayo baadaye ikawa Tarime na baadaye ikagawanyika Rorya na Tarime imewahi kuwa na wabunge wote Wajaluo. Wakati huo Omolo Galus akiwa ni mbunge wa Tarime baada ya kumwangusha Mnanka, Boke Mnanka, na upande wengine alikuwepo Odongo Yamo. Sasa kama kuna mtu anaweza kumsemea Jafari vibaya kwamba sio Mjaluo, sijui tunataka Mjaluo, tunataka kitu gani? Hizo ni siasa zilizopitwa na wakati. Lakini muhimu pia ninalotaka kuwakumbusheni hasa kuhusu diwani wetu. Mimi natoka ukoo wa Kamsangi. Tumekuwa na diwani muda mrefu tu, lakini alipoingia Ayoi tumeona mabadiliko. CCM oye! Mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Waritu, natokea pale Nyakina. Mamangu amenileta hapa duniani takriban miaka 70 iliyopita, na mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 80. Nimejiunga na chama nikiwa pale Kibaha, mkoa wa Pwani. Ndugu zanguni, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia wanamkoma leo kukutana hapa kwa wingi huu. Na kama nilivyokwisha dokeza kwamba nina takriban miaka 70, ina maana kama ningekuwa nyani nimeisha hepa mishale mingi. Tanzania naielewa vyema, kata yetu ya Mkoma naielewa vyema. Kwa hiyo mna machache tu ya kuwaelezeni alasiri ya leo. Kama wale waliotangulia kuzungumza walivyosema, kazi hakika inaendelea. Wabunge wote ambao wamewahi kuhudumu mimi nimewaona, na madiwani wote ambao wamepitia hapa Mkoma nimewaona, lakini kwa hawa wawili, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, wamefanya kazi ya ziada. Kama ukubaliani na mimi, shauri yako, manake hata shetani, Yesu alifanya mengi mazuri na alikataa kuona kizuri kilichopatikana, kilichofanyika. Kwa hiyo shauri yako, mengi yanafanyika na yanaendelea kufanyika. Niseme haya machache jamani. Ayoi angependa tuongee machache, na ni kweli lazima tuongee machache, lakini mimi jamani, kwa uzee huu Ayoi ni kama mtoto wangu, lazima nivumilie kidogo niongee, lakini sitakula sana muda. Naongea hapa kwa niaba ya chama. Mmeambiwa mimi niko kwenye kamati ya siasa ya chama, na chama chetu imani kuu ni kwamba binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo tunalenga kwenye kuheshimiana na utu wa binadamu. Kwa hiyo mlioko hapa wote mjisikie vizuri, mko sehemu salama. Baada ya kusema hayo, niende moja kwa moja kwenye mchakato wa uchaguzi ambao karibu utaanza, tukianzia serikali za mitaa. Ndugu zangu, tujipange. Lakini kitu gani ninachotaka kuhimiza? Tanzania iliyojengwa na hayati Nyerere ni Tanzania ya wote, ni Tanzania isiyojali kabila la mtu, ni Tanzania isiyojali ukoo wa mtu. Kwa nini nadokeza hayo? Nimeanzia hapo kwa sababu mara nasikia minong'ono kwamba huyu sio wetu, diwani kwa diwani, kwa mbunge pia nasikia huyo ni Msimbiti. Sasa jamani, niwakumbushe, kila kitu kina muda wake. Napenda kuwakumbusha kwamba wilaya ya North Mara ya zamani ambayo baadaye ikawa Tarime na baadaye ikagawanyika Rorya na Tarime imewahi kuwa na wabunge wote Wajaluo.
Wakati huo Omolo Galus akiwa ni mbunge wa Tarime baada ya kumwangusha Mnanka, Boke Mnanka, na upande wengine alikuwepo Odongo Yamo. Sasa kama kuna mtu anaweza kumsemea Jafari vibaya kwamba sio Mjaluo, sijui tunataka Mjaluo, tunataka kitu gani, hizo ni siasa zilizopitwa na wakati. Lakini muhimu pia ninalotaka kuwakumbusheni hasa kuhusu diwani wetu. Mimi natoka ukoo wa Kamsangi. Tumekuwa na diwani muda mrefu tu, lakini alipoingia Ayoi tumeona mabadiliko na mabadiliko chanya, na hatuna tatizo kwa sababu Ayoi ni Mtanzania, ana haki ya kukaa popote na kufanya shughuli zake popote ndani ya jamii ya Watanzania. Naomba niwakumbusheni, hayati Mwalimu Nyerere ameingia kwenye bunge la kutunga sheria Legico, wakati ule hakutokea Mara. Kwa hiyo mtu anayeleta ukabila ukabila na nini umepitwa na wakati. Nyerere hakupitia Mara mpaka tunafanya uchaguzi mkuu wa kwanza wa taifa nzima, ndipo ameomba urais, na urais anapigiwa kura na watu wote. Kwa hiyo suala la huyu ni wa kwetu, huyu sio wa kwetu, hayo hatuyahitaji. Lakini niwakumbusheni, tuna Wajaluo wenzetu. Kama mtu unazungumzia Wajaluo ndio waongoze hapa. Wajaluo wenzetu wamefanya nje ya mkoa wetu na kupata nafasi kubwa. Meya wa Dar es Salaam amewahi kuwa Mjaluo. Kule Makongoro Maanga amewahi kuwa mbunge kule Dar es Salaam, hakuwa mzaliwa wa kule. Lakini kwa wapinzani mnaonisikiliza na huwa mnaleta mambo ya ajabu ajabu, Wenje alipewa Mwanza pale akawa mbunge, kulikuwa na tatizo lolote? Kwa hiyo mambo yanayozungumzwa ya ukoo, ya ukabila, tunachoangalia kwenye uchaguzi ujao ni uwezo wa mtu binafsi na sio sifa za ajabu ajabu hizo. Jirani Kenya kuna watu mashuhuri sana wa kabila la Kijaluo. Na urudia sana Wajaluo kwa sababu eneo hili walio wengi ni Wajaluo. Marehemu Tom Mboya, mtu mashuhuri kweli kweli, amefanya mengi kwenye Jamhuri ya Kenya. Yule hakuwahi kugombea kutoka Nyanza. Lakini hata Raila ambaye hapa ana washabiki chungu nzima amefanya mambo mengi na anaendelea kuyafanya. Hajaomba kura kutoka kwa Wajaluo wenzake, anaomba kura kutoka Nairobi ambapo kuna watu mchanganyiko. Haya nayaongea ili ieleweke wazi kwamba tuna tatizo na mtu yeyote, hata kama ametoka Mtwara, ametoka Songea, ni Mkuria sijui wa wapi, ni Mjita kutoka wapi, kama amekubali kuja kuishi na kufanya maendeleo yake hapa, akigombea kitu tunampima kwa uwezo wake na sio. Sitawachosha watu, lakini lazima niongee. Naomba ni summarize. Uchaguzi unaokuja tujipange vizuri ndugu zanguni, watu wajiandikishe ambao hawajajiandikisha huko, muda ukifika tuhakikishe kwamba tunajipanga, na siku itakapofika tunaenda kuwaweka viongozi wetu wa vitongoji na mitaa. Hao ndio viongozi wa kwanza ambao tukiwapata madhubuti kule mbele tunakoenda mambo yatakuwa rahisi. Nimeambiwa nisichoshe watu. Namaliza kwa ombi moja kubwa. Ombi hili nalitoa kwa viongozi wa kanisa wa Mennonite kama wako hapa. Lakini vile vile nalitoa ombi hili kwa viongozi wa serikali kama wapo. Lakini vile vile kwa viongozi wa chama changu, Chama cha Mapinduzi. Kuna mzee mmoja marehemu hayati, siku nyingi ameshapumzika ndani ya kaburi lake. Anaitwa au alikuwa anaitwa Nyatega Dibogo Msangia. Kwa nini namtaja huyu mtu hapa? Maendeleo tunayoyaona hapa, Huyo mtu amechangia kwa namna moja au nyingine. Kwa nini? Kanisa la Mennonite na soko la Obwere ni chimbuko la maendeleo tunayoyaona, na ndio mvuto uliosababisha hata watu kutoka sehemu zingine kuja hapa kwa ajili ya kuwepo hospitali pale, watu wanapata tiba, na soko liko hapa, watu wanapata huduma. Ndio chanzo cha Shirati kukua kufikia hatua hii. Lakini kwa nini namtaja hapa Nyatega kama ombi maalum? Yule alikuwa chief, alianza kama chief ya Wakakiseru. Baadaye Uingereza waliamua akawa paramount chief wa tarafa nzima ya Nyancha ya sasa hivi, wakati ule ikiitwa Kiseru. Huyo mzee ndiye aliyewapokea wa Mennonite wa kwanza na kuwapa nafasi ya kuishi pale walikojenga sasa hivi hiyo hospitali, baada ya kukataliwa na Chief Sarungi kule. Kwa hiyo ni mzee mashuhuri na mzee ambaye sio vyema tupoteze kumbukumbu yake. Lakini huyo huyo Nyatega ndiye aliyehalalisha soko hili kuwa katika ile eneo la Wakine. Maana Wakine na Wakakiseru ni ndugu, na yeye kama kiongozi alihalalisha. Sasa mtu maarufu kama huyo, kwa nini tusifanye kitu fulani kwa ajili ya kumbukumbu? Alau mtaa mmoja maarufu kupewa jina lake. Kuna kikao niliitwa na Askofu Sae Okelo ambaye ni mwenyekiti pale Kabwana alikuwepo. Tulikuwa watu wachache na askofu wa Mennonite wa sasa hivi Mwagaji. Nililieleza na hili nikasema, askofu, maendeleo ya hapa yamechangiwa sana na kanisa Mennonite. Safi kabisa, mna ubishi. Lakini Mennonite kuwa hapa ni kwa ajili ya Nyatega. Angekataa Mennonite ingesukumwa kwenda sehemu nyingine. Jamani, mkumbukeni askofu alituahidi, saa yuko hapa, kwamba wanafanya kila njia kuhakikisha hata jengo moja pale linapewa jina lake. Hawajafanya hivyo. Wa Mennonite mliopo, mkumbusheni kwamba Waritu wanakumbusha lile zoezi liende haraka. Lakini watu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali, naomba tufanye kitu cha kumwenzi yule mzee. Katika maeneo mengine, ukienda Dodoma Mazengo anaenziwa, ukienda Iringa kuna Mkwawa, ukienda Tabora na kadhalika.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.